Watazamaji wetu, kama mnavyoona hapa tuko na baadhi ya viongozi ambao ni suspect wa pesa ambazo za COVID-19 ambazo zimepotea, na wacha tusikie kauli yao, watuambie kama waliiba ama hapana.
Si mchezo kupora, tulikuwa tunapora na hata tulikuwa tunapora bila huruma. Ukiangalia vitu kama hii maski wakati tulipewa tukuje tusambaze huku mtaani, tukapora. Nilikuwa na wenzangu 9 hapa hivi, unaangalia tuko tu watatu, kuna wengine pato washukiwa. DCI inaendelea kupeleleza na waendelea kukamatwa, lakini bado tunapora. Hata hivi hii paki nimepepa hapa, nimetoka kupora ndizi huko kwa kewa, nikikucha nikiipa tu nikiipa. Na nimeonelea acha tuendelee kuipa kwa sababu inafaa kuipa, hata kama tumeshikwa tunaendelea tu kuipa. Nilikuwa na huyu mweneti nani mwisi.
Kabla sijamoje, je, wewe uliiba nini specifically?
Specifically ile tu yangu nyenye nimeipa ikiwa poke. Nimeipa miwa rori 2, tena nikaipa mapondi rori 1, nikaipa ndimu rori 1, nimeipa sanitizer chaki 2. Chaki 2 ya sanitizer nimeipa. Nimeendelea tu kuipa na naipa.
Okay, watazamaji, kama mnavyojua sanitizer yetu inatoka kwa miwa na umesikia ameiba miwa roli 2.
Mapondi nao usisahau.
Ameiba pia sanitizer na amesema hajakuwa peke yake, kwa hivyo wacha tusikie kauli ya huyu mwingine.
Mapondi. Mweneti. Mweneti.
Kweli kusema ukweli mimi siwezi sema ukora. Hivi vitu hata vile yeye amesema, yeye ndiye aliniunga kwa hii kitu tu nikajoin. Lakini nilikuwa sijajitoa. Hata mimi nilienda tu na viazi nduma nini peke yake. Ilikuwa tu korokoro kama 8 peke yake. Hata ikutosha ndio juu kaunga kalikuwa kitoko. Ndio nikaenda huko hivyo kwa tinga kusiaka hiyo shelipi nikakonga konga vizuri. Ndio ikanisapoti kitoko. Hata mimi sikufanya mambo mingi yenyewe.
Je, hiyo unga ulioiba inahusiana aje na pesa za COVID-19 ambazo zimepotea?
Kabisa. Hiyo unga kweli, wa kusema ukweli, ilikuwa nilienda kuchapa huko chini harobo 2 peke yake. Lakini mambo ya COVID kweli ilikuwa ka sanitizer kitoko, ujue walisema iko na nini ndani kileo. Nikakunywa ndio ikanichanga. Bure nilikuwa nimelala hivyo.
Okay, na wewe pia unasema uliiba na wengine ama peke yako?
Tuliipa wengi, wako wengi vile wengine kipato kimetoroka lakini kitakuja, lakini bahati yao ni huyu mwingine. Unaweza sema ukweli.
Okay, wewe pia hebu tuambie kauli yako, uliiba?
Enyewe kauli yangu mimi si kuiba. Nilikuwa nasinikizwa mkubwa yangu. Alikuwa ananiambia niende nitoe alafu nikuje niweke. Na kisha ananiambia ni sai. Sasa mimi sina makosa, ni mkubwa wangu ndiye ana makosa. Mimi alikuwa na mimi nikitumwa, yani wewe enda, bora uende. Sasa mimi sijaiba, niliambiwa tu ende. Sasa mimi nikaenda. Na ndio maana yake niko hapa. Yenyewe si mimi, ni kiongozi wangu alinituma.
Je, tunaweza mpata kiongozi wako?
Tunaweza mpata ako huko kwa nini, kwa Afya House.
Afya House.
Afya House.
Ako Afya House.
Wacha sasa.
Anakula.
Anakula.
Ako Afya House, ako anakula, yani anaunda vinono.
Ulikula na yeye.
Ako afya, yani anaunda vitu afya.
Mtazamaji, kama unavyoona hivi sasa tunao washukiwa watatu kwa pesa ambazo zimepotea. Hebu tuone kama tunaweza mpata ambaye kiongozi. Mtazamaji, tumefaulu kumpata kiongozi wa haya mashtaka, na wacha tumuoji tuone kama pia naye anasema aliiba hizi pesa za COVID-19 ama hapana.
Mimi siwezi sema mengi, but what I can say, these are innuendos. These ones are some of the Schopenhauer behavior and Paragon behavior ambayo wanajaribu kuniwekea mimi a leader. Wacha niwaambie wa Kenya, hii ni siasa. Wanajaribu kunipiga kisiasa, but I need to tell them I cannot allow them kuniangusha kisiasa. Mimi kama waziri wa afya, I will fight for my rights. Na wacha niwaambie wa Kenya, those ones ambao wamesema ya kwamba tuliwashinikiza, we are coming for them, tunawakujia. I cannot allow innuendos people to come and waniangamize mimi kisiasa. Sina mengi ya kuongea. Mimi kama waziri na kazi nyingi ya kufanya. Natarajia kuorder sanitizers kutoka Western ili watumie sukari kutengeneza sanitizer. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza na nyinyi wanahabari.
Okay, watazamaji, kabla hujaondoka, bado nina swali na Hebu tuambie sasa, umepatikana na scandal mbili. Ya kwanza ni pesa ziliibiwa, ya pili vifaa ambavyo vilitoka China vya kupima corona pia viliibiwa. Hebu tueleze wewe una kauli gani kwa hayo?
What I can say ni kwamba hiyo vifaa vimewekwa, hakuna pesa ambayo imeibiwa. Kwani kuchukua pesa na kuweka ni kuiba? Na kuambia these people wananitafuta kisiasa. I cannot talk beyond that.
Okay, watazamaji, kama mnavyoona amesema kuchukua pesa na kuweka sio kuiba. Kwa hivyo the rest to the DCI.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, najua umeketi pale nyumbani, mawazo chungu nzima msimu huu wa corona, mambo mengi umewaza, ni vipi watoto wako watapata kibaba cha unga, kazi na labda umekosa, lakini usijali, tuko hapa hapa kwa ajili yako, kwani kuna mengi zaidi ya kujiburudisha na kufurahia. Je, kulikoni katika hali hii?
Kwani siku zote wahenga wamesema kuwa kicheko huongeza siku moja. Basi Utacheka Comedy, tupo hapa kwa ajili yako. Kwa mengi zaidi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu,
Vile vile uweze kuingia katika mtandao wa YouTube, angalie video zetu na zitaweza kukufurahisha zaidi, na ukitarajia mengi zaidi ambayo tunaendelea kukuandalia, ewe mtazamaji, popote pale ulipo Kenya hii.
maana Utacheka Comedy ni kwako wewe.
Asante sana.